Ndogo. Na si kwamba Onesmo ni bora kuliko wengine, ila Mungu alipanga katikati ya 23 atabaki huyu ambaye wananchi watamtuma ili aweze kuwawakilisha. Sasa twendeni tukakilipe chama, tukakipe heshima, tukakipe kura za ndio za Mama Samia Suluhu Hassan, kura nyingi za ndio. Wanaokubaliana na mimi wapunge mkono namna hii. Wanasema Mama Samia mitano tena, punga mkono namna hii. Kwa hiyo Mbozi, Mama Samia siwe na shaka, atapata kura nyingi na zitafurumia, lakini mbunge wenu atapata kura nyingi na za kufurumi, madiwani wangu watapata kura nyingi za kufurumi na zitabaki. Kwa nini chama kimemleta Mwalimu Onesmo Mnkondya? Huyu mtoto mmemzaa wenyewe, ninyi ndio wazazi wangu, na mimi najivunia ninyi. Mtapata mbunge ambaye mmemzaa wenyewe, na mtoto ambaye mmemzaa mwenyewe ni rahisi kumtuma haraka na akafanya kazi kwa haraka. Ni rahisi kumtuma akafanya kazi na akakimbia. Mwalimu Onesmo Mnkondya, hata kabla ya kura za maoni mmeweza kuishi naye maisha yenu, mnafahamu kazi zake, kazi zake zinasema. Na niseme nisiseme, naomba mniunge mkono. Mheshimiwa Mdavuma amesema, na nyie kamati ya siasa niwaombe sana, hata mwenyekiti wangu wa chama mkoa nitamuomba, na wabunge wenzangu wote ambao ni wagombea wenzangu nitawaomba. Jana juzi nilikuwa na Mheshimiwa Sunga, nikaomba kakaangu Asunga, wewe ni mzoefu bungeni, na kuomba tufanye kazi kwa kushirikiana. Akasema ndiyo, na mimi nitakuwa tayari kufanya kazi Vwawa na yeye atakuwa tayari kufanya kazi Mbozi. Lakini muomba Condestus Chalwe na wabunge wengine ambao nitaendelea kuwaomba, Mbozi tuwe na umoja ili tupate maendeleo. Na niseme tu kipaumbele cha Mwalimu Onesmo Mnkondya na ndiyo kipaumbele cha wananchi wa Mbozi, na hiki ndiyo kiwe kipaumbele cha kamati yangu ya siasa, na mniunge mkono mimi. Mama Samia anakuja tarehe ngapi? Anakuja tarehe ngapi? Asiwepo hata mmoja wa kukosa pale, kwa sababu mtoto wenu atapata nafasi ya kusema. Nitamuomba nini rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan? Nitamuomba kitu gani ili kiwe kipaumbele cha hii Mbozi? Ninafahamu kabisa mama anafanya kazi nzuri sana kwenye vituo vya afya, anafanya kazi nzuri sana kwenye umeme, anafanya kazi nzuri sana kwenye kilimo, na ninyi ni mashahidi, pembejeo pamoja na nini na mbegu bora, na sisi tutahakikisha na madiwani wangu tunasimamia hayo vizuri sana. Lakini mama anafanya kazi nzuri sana kwenye elimu, na mimi kama mwalimu nimeona anafanya kazi na taasisi za kielimu. Nafanya kazi kama Mbozi, kipaumbele chetu na kilio cha wanambozi, sema ehe, barabara ya Mlowo Kamsamba, barabara ya Mlowo Kamsamba. Naomba nisaidie, nyosha mkono namna hii. Tunakwenda kumwomba Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kipaumbele chetu kama wanambozi, wananchi wa Mbozi, ili tupate maendeleo kwenye elimu, kwenye afya na kila kitu, tunaomba barabara Mlowo Kamsamba. Na wewe sema Mlowo Kamsamba. Jamani, mama katupe lami, mama katupe mkeka. Hii miji ya Igamba, miji ya Harungu, miji ya Itaka, miji ya Namizo na kuendelea kule itakuwa bora kama tutapata mkeka. Sawa jamani? Sawa jamani? Kwa hiyo mimi nitamuomba mama barabara ya Mlowo Kamsamba, na wewe niunge mkono, useme mwalimu amesema kwa miaka yake mitano atamuomba Mama Samia barabara ya Mlowo Kamsamba, atampigia magoti Mama Samia barabara ya Mlowo Kamsamba. Na kili tumepewa kilomita 5 kutoka Mlowo Mpaka maeneo ya Zerezeta na kutoka kule Kamsamba mpaka maeneo fulani, tutakwenda kumuomba ili tuufungue mkoa huu wa Songwe, ili tufungue mji wa Mlowo, ili tufungue Mbozi, tuipe maendeleo. Lazima watu wasafirishe mazao yao hapa, lakini kwa aina ya barabara tulionayo, jamani, Oktoba tunafanyaje? Kama nakubaliana na mimi kwamba Oktoba tunatiki, fanya namna hii. Oktoba! Oktoba!